Haleluya, haleluya! Ninawasalimia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Mama Reverend Apostle Lilian Kababa. Siku ya leo tena nataka tuongee na nyinyi kuhusu neno la Mungu, kwa maana kila siku tunaongea neno la Mungu na neno la Mungu ndio linatuleteaka nguvu, na kila siku nawaambiaka kwamba wakati kunasikia neno la Mungu lina mahali linatubeba. Najua kwamba juma mbili yenyewe ilipita tulikuwa tunaongea kuhusu upendo. Kama vile juma jana tunaongea kuhusu upendo wa bibi na bwana, na hiyo ndio tunaita ndoa. Naweza kuomba msamaha kidogo kwa ajili ya video haikufika yote mzima, lakini siku ya leo tutaendelea kuanzia tu hapo kwenye video ilikatikia. Juma jana kama kawaida tulikuwa tunaongea kuhusu bibi na bwana, vile wanaweza kukaa katika mafao yabo na responsibility gani yenye Mungu aliwapatia katika ndoa yabo. Na kila mtu inahitaji aikamate na apate kuifanya ili ipate kufurahisha Mungu, kwa maana ndoa ilitoka mbinguni na mtu mwenyewe atakamata ile yake yenye Mungu alimpatia, ye mwenyewe atajua namna gani atajiexplique mbele ya Mungu. Na hivi tutaenda kuanzia pe kwenye video ilikatikia ndani ya Mezali 18 mstari ya 22, Biblia inasema ya kwamba apataye mke apata kitu chema na ajipatia kibali kwa Bwana. Na hivi hapa kuna vitu viwili. Kitu ya kwanza, we mwanaume mmoja nisikia, kitu ya kwanza kufuatana na hii verse inasema ya kwamba ule bibi mwolipata ni kitu chema, na kitu chote chema kinatunzwa. Kama vile unapata oro unaichunga kabisa na umakini ili basikuibe. Unapata pesa unaichunga na umakini basikuibe. Unakamata nani vere unakata, unakamata mzuri ili isivunjike. Unaona, njo iko kama vile natosha ile mifano iko kama vile mwanamke. Kama ungejua kwamba Mungu alikupatia kwa mwanamke ni kitu chema, ungemkamata mzuri kama vile mtu anakamataka oro, kama vile mtu anakamataka diama, kama vile mtu anakamataka pesa, anaichunga na umakini ili mtu mwingine asiibe. Ndio vile Mungu anapenda ukamate mke wako, ujue anaumia na nini, anapenda nini, kitu gani unaweza kumfanyia. Unaona bana Twitter kama vile niwaambia hata na video ya kwanza ya kwamba mwanamke iko kama ua, unaimwangia mai asubuhi, unaimwangia mai magharibi ili apate kumelemeta. Kama au mkamate vile, huyu mwanamke atafifia. Na ndio unaona wabwana wengine wanaendaka kule nje, anapenda bibi mwingine, anamuona yuko anamelemeta, haujui nani anamungarisha. Huyu mke mwoko naye ule, wewe mwenyewe tu mkamate kama vile ua, umkamate kama vile kitu chema, umutie kwa vitu ya valere, utaona atamelemeta, utaona atakupenda. Kama vile nisema tena juma jana, kwenye hakuna upendo hakuna heshima, kwenye hakuna heshima hakuna upendo. Vitu yote inatembea pamoja, na ndio maana Mungu aliumbaka vitu viwili viwili. Sasa huyu mwanamke mwenye uko naye ni kitu chema. Baba, hapana kumkamata kama mfanyakazi, hapana kuona mtombokea mbele ya watoto, hapana kuona mtombokea mbele ya nani ya wageni, hapana kuona mtombokea mbele ya banduku yako. Hapana, umheshimu, usimtombokea hata mbele ya bavoisin. Iko mubaya sana kama anafanya makosa, muite munyumba, umwambie kwamba unafanya hivi unafanya hivi. Mule ndani ya shamba mtatoka nje, hakuna mtu atajua, batoto abatajua, bandugu abatajua, bavoisin abatajua. Unaona, huyo bibi atakupenda sana, atakuheshimu sana. Ndio hiyo nilikuwa nataka leo niongee sana kuhusu bababa. Ukipata muda tutaongea kuhusu wandugu, lakini kama tukupata muda tutaongea juma kesho. Ndio hivi baba mwenye utanisikia, heshimu na upende bibi yako, kwa maana hata kama Biblia ikusema vile, kwa maana watu wanapenda tukufuata vile Biblia inasema, abajua kwamba yote mbili inatembea pamoja. Banapenda tu useme tu mwanamke ushuke, mwanamke ufanye hivi, mwanamke uheshimie bwana yako, kumupanguza hata mikulu, kumufa, ile yote inakuya katika upendo. Wakati utampenda hata kuosha hata miguu, Hata kuosha miguu, atafanya kila kitu yote. Upendo, wakati unampenda. Na niwaambia tena ya kwamba wababa kama Mungu aliwapatia kupenda, paske amkukwaka na upendo. Wamama kama Mungu aliwapatia kuheshimu, paske wamama hawakuwaka na heshima. Na kila mtu anahitaji akamate kiake ili apate kufurahisha Mungu. Kyote kile utafanyia huyu mwanamke we baba, ama kyote kile utafanyia ule mwanaume we mama, ujue ya kwamba unaifanya kwa ajili ya Kristo. Unaifanya kwa ajili ya Kristo. Unaifanya kwa ajili ya Kristo. Baba, ule bibi mwenye Mungu alikupatia ni kitu chema. Ni kitu chema ukikamata kwa umakini.
Na tena Biblia inasema ya kwamba ule mtu mwenye anapata mke anajipatia kibali kwa Bwana. Neema unaipata kutoka kwa Mungu kwa kuweza kupata mke. Kuna wababa wazuri, wabwana wazuri, wanaume wazuri, lakini hawana wabibi. Kwa nini we Mungu anakupa mke? Si ni kibali ile? Ni Baba Mungu ndio anapatiana vitu yote. Basi tutanjia hapa juma kesho. Ubarikiwe sana kwa jina la Yesu. Amen.